Mimi nitaanza na mada ya Israel. Israel wapigane, wasipigane, hatuhusu. Ati sijui ng'ombe inatoka Israel inakuja Kenya. Bwana, tunaweza kunywa maziwa, tunaweza kunywa chai bila maziwa. Au wapigane. Juu hiyo vita ilianza na kama mimi almost 1 hour sijazaliwa. Wapigane kivyao huko. Au wapigane huko ituhusu. Nyinyi mupigane zaidi. Mjapigana. Hiyo ilianza kitambo hata kama mimi almost 1 hour sijazaliwa. Mnatuambia ati mada sijui Israel sijui hakuna kitu tuhusu nayo. Mimi nataka kuongea kwa mada kitu nimeona leo. Leo William Samoei Ruto alikuwa Bondo. Rigathi Gachagua alikuwa Bondo kwa kina Raila Amolo Odinga. Lakini ameongea seconds 30 peke yake. 30. Ruto na Rigathi Gachagua walikuwa Bondo. Na kulenga, nilikuwa nimetega sikio. Juu mimi nilijua Ruto ataenda in Luo Nyanza. Lakini mimi sikujua Rigathi Gachagua pia ataenda in Luo Nyanza. Lakini kumbe Rigathi Gachagua anaga point. Hata mimi nimeshinda kuongea. Alipewa nafasi aongee. Anasema tu si unajua Ruto ndio president. Si Ruto ndio president. Si Ruto ndio president. Akamaliza. Hana point. So mnatuambia si uchawi ni maombi. Sasa kama sisi watu wa Azimio tusaroga William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Hamutakuwa hivi tena. Na mwenye atakuwa nje ya hii serikali ni Rigathi Gachagua. Jipanga kutoka, wewe unaenda. Rigathi Gachagua wewe unaenda. Jua tunamuka asubuhi tunapiga kura inaenda. Hata sisi 2027 tupige kura yetu. Turudi kwa nyumba tukisherehekea. Imefika chance yetu. Hata sisi watu wa Luo Nyanza hatutalia tena. Hatulii. Raonera sisi tunataka president mwenye tunajua hata lose. After 5 years tunapiga kura inaenda. Sasa mimi kama Mos nimesimama standby. Kulingana venye wabunge wanaongea, kulingana venye governor wanaongea. Sasa tunasema sisi kama watu wa chini wa Kidomo sana tutasimama wapi? Kama governor anaongea anasema William Samoei Ruto ni president. MP anasimama anasema William Samoei Ruto ni president. Wewe ni nani? Lakini mimi kama Mos 1 hour kwa saa hii Raila hajaniambia, baba hajaniambia, baba hajasema bado. Lakini mimi najiuliza, unga ikipanda imepandia kila mtu. Na maendeleo, Rigathi Gachagua alisema sisi kama watu wa Luo Nyanza hatukumpigia William Samoei Ruto. Ni ukweli, hatukumpigia kura. Gachagua akasema vizuri, William Samoei Ruto, usipeleke maendeleo in Luo Nyanza, peleke maendeleo Mount Kenya. Ruto akajibu Gachagua, wewe unipangi venye nafanya kazi. Which means hata sisi tunaomba kila siku Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto watengane. Hii harusi yao iishe. Wasikuwa marafiki tena. Ni chance yetu raundi, ni chance yetu. Na mimi najua Rigathi Gachagua atakaa nje kwa hii serikali. Gachagua wewe unakaa nje. Venye Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga waliungana, Ruto akakaa nje. Imefika wakati mwenye macho aambiwi tazama. Kama utazami hauna macho. Ndio mimi najua wenye wasikie maneno naongea 1 hour. Wenye wao wanasikiagi maneno ni Masai. Hawana, si ati Masai hawana masikio. Unajua tulidanganya Masai ati Masai aliua simba. Na mimi najua Masai aliua simba mgonjwa. Kwa nini nasema Masai aliua simba mgonjwa? Sasa hii kama Masai anajiamini, Masai atembea peke yake one man. Akona rungu na kisu. Which means hata yeye mwenyewe anatembea hajiamini. Hakuna uoga yeye mwenyewe. Na mnatuambia ati mwenye stuki ni Masai. Nikimalizia point yangu ya mwisho.
Siasa za Kenya huwa zina change. Siasa za Kenya usiweke kwa roho. Ukiweka siasa kwa roho utakufa mapema, uache bibi yako kama uko na bibi, uache mama yako na siasa iendelee. Juzi juzi hapa Raila Amolo Odinga alikuwa anatusiwa. Baba akanyamaza. Haongei. Bas bas, nyinyi muongee, mimi ninyamaze. Sai Yesu tiyo Raila lenga lenga. Baba ongei na vitu zinafanyika. Sisi tulikuwa tumeanza kupanga plan. Baba atafute samba mahali tuhame. Sisi kama watu wa Luo Nyanza tuhame, tuachie Ruto Luo Nyanza. Baba akapiga hesabu na Ruto akapiga hesabu. Hii Kenya bila Mjaluo sio Kenya. Na tukihama wakina nani wataenda maandamano? Tukihama wagana wanakunywa pombe kwa klabu. Tukihama wanaenda wananunua gari.